Na kitu kingine nataka niambie mashosti zangu, mashabiki, baadhi ya wanawake wale ambao wako kwenye ndoa, kumtii mume ni lazima, kumpa haki ya ndoa ni lazima, haijalishi kwa situation gani, haijalishi mna magomvi, haijalishi kumepitia situation, lazima. Ila sasa mume mwenyewe awe ni mume mwenye kujielewa, sababu kuna baadhi ya wanaume hawajielewi. Lazima na we mwanaume utoe haki za ndoa kwa mke wako kama jinsi ilivyoandikwa. Sio mtake wanawake wawatii nyie, hamwatii wake zenu. Na we kumtii mke ni lazima, sio ombi. Mwanaume ni responsibility for their family. You supposed to support your family. You need you can support your family. Hmm? Mnataka wake wawape haki, nyie haki za wake hamzitoi. Kila mtu ana haki katika hii dunia, haijalishi ni mtu wa design, ili mradi ni mwanadamu ana haki. Au mwanaume mpaka mwanamke, sote tuna haki. Sasa kwa hiyo kama baadhi ya wanaume mnaotaka haki, na nyie mtoe haki za wake zenu. Baadhi ya wanawake wanateketea kwenye ndoa, wanakataa kutoka kama jinsi hivyo watu wako wanazungumza single single, anakataa kuwa single, atachekwa na watu, lakini anateketea kwenye ndoa. Baadhi yao wanaficha kucha tu, na ni vizuri kuficha siri za ndoa zenu. Mwanamke lazima ufiche siri ya ndoa yako, ni lazima. Kuna baadhi ya wanawake paka wanatoa siri za waume zao, vibamia nini, mtakutana na Mola wenu. Hii ni dunia ndugu yangu, support to respect yourself. Unasema unamwaibisha mume wako, kumbe unajiaibisha na wewe mwenyewe. Mwanamke mwenye hana adabu anajiaibisha na yeye mwenyewe, sababu we ni mama. Mama si mtu wa kuzungumza maneno yenye ya make sense, sababu una watoto. Lazima ujiheshimu. Usimwoe mwanamke mwenye hana adabu. Usimwoe mwanamke mwenye haeleweki nyuma wapi mbele wapi. Eti kisa beautiful. Beauty ni nini? Beauty ni pesa. Pesa ndugu zangu. Sasa hivi watu wanafanya surgery. You can do surgery for everything you want, but is a kufru.